Brother, mambo yanasemaje?
Asante sana. Mambo ni mazuri, alhamdulillah.
Okay, upo hapa kumsupport Aslay.
Yeah.
Kwa nini umejisikia kuja?
Yeah. Bana, nikiwa kama kijana, nikiwa pia kama msanii ambaye napambana kuhakikisha na mimi nakamilisha ndoto zangu kwenye game hii ya Bongo Flava, nimeona nitajikosea sana, wanasema haki ya msingi kama msanii kukosa jambo la msingi kama hili ambalo ndugu yangu Aslay analifanya. Kwa hiyo sikuweza kabisa kulala nyumbani siku hii ya leo. Nimeona ni nafasi nzuri kwangu mimi ya kuja kuenjoy muziki mzuri, lakini pia kujifunza mawili matatu kupitia hili ambalo ndugu yangu analifanya, ili kesho na kesho kutwa kama na mimi nitafanya jambo lolote kubwa, nijue namna gani, wapi pa kuanzia, wapi pa kumalizia. Yeah.
HAMADAI ni msanii ambaye hapa kati alifanya poa sana na mpaka sasa unaendelea kufanya poa, lakini kuna time uliachia goma lako na ALIKIBA likafanya vizuri sana, na baadaye tena ni kama HAMADAI akawa ma break up hivi, na sasa hivi watu wengine wanajiuliza wapi HAMADAI.
Yeah. Ndio. Yeah. Yeah.
Baada ya kutoa ngoma na ALIKIBA uliingia chimbo baada ya maokoto kuwa mengi au vipi?
Yeah. Of course, unajua kwenye biashara ya mziki kuna mengi yanajitokeza, kuna kujifunza, umeona bana, eh? Mambo mengi hapa na pale. Kwa hiyo ikiwa kama biashara yangu, kuna muda unatakiwa uhakikishe unatulia, unaangalia biashara yako hii, nini upunguze, nini uongeze. Lakini pia kitu kingine kama hivyo, mengi yanasema yanakuja, na ukimya ulikuwa ni wa mambo mengi sana, na very soon watu watakuja kuona ule ukimya ulikuwa na maana ipi.
Okay.
Yes.
Niamini ni ngoma gani kwa upande wa HAMADAI katika historia ya muziki wake?
Niamini ni ngoma kubwa sana, ni kubwa na imenitendea mambo mengi. Imebadilisha baadhi ya vitu kwenye mziki wangu, lakini pia ni heshima na historia kwangu, kama kijana ambaye leo hii ukienda kupekua kwenye wanaweza kusema kwenye dali yangu, unasema kwamba wao, kwamba HAMADAI aliwahi kufanya nyimbo na ALIKIBA, kwa sababu ALIKIBA tunayemzungumzia ni ALIKIBA ambaye mimi nimemsikiliza before sijaingia kwenye game. Umeona bana, eh? Tangia nasoma namsikiliza ALIKIBA. Nimeingia kwenye game, ALIKIBA nimemkuta. Bado naendelea kupambana, ALIKIBA pia yupo. Na bado yupo kwenye ubora wake ule ule ambao yupo nao. Kwa hiyo hakuna msanii ambaye atamani kufanya wimbo na ALIKIBA. Kwa hiyo kwa upande wangu ni naweza nikasema ni historia kwangu, kama kijana ambaye mpambanaji wa mziki wangu kufanya wimbo na ALIKIBA. Yeah.
Okay. Siku umeachia wimbo ilikuwa like surprise. Watu wengi walikuwa hawakuamini kwa sababu kilikuwa kitu ambacho hawakutarajia.
Of course.
Hakuna picha yoyote iliyowahi kutrend ukiwa na ALIKIBA, lakini ikawa ghafla.
Ndio.
Why ilikuwa ghafla? Na ile idea ya Niamini nani aliitoa kati yako wewe na Ali hadi ikawa ghafla namna hii?
Okay, idea ya wimbo ni mimi mwenyewe. Kuanzia tunaanza mpaka tunaumaliza. Kila kitu ni mimi mwenyewe, kwa sababu ALIKIBA pati zote alizoimba ni wimbo mzima ambao mimi mwenyewe ndo nimeandika. Na ndio maana hata kwenye caption zake aliwahi kusema kwamba yani sijawahi kutegemea au sijawahi kuimba uongo kama alioniimbisha Bwana HAMADAI. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa upande wake ameweza kukielezea kwa namna moja ama nyingine kwamba hakuhusika kwenye uandishi wa jambo lolote kwenye ule wimbo.
Kwa hiyo HAMADAI alimwandikia uongo Ali aimbe.
No, kazungumzia kajaribu tu kunogesha caption, lakini of course ni wimbo mzuri ambao ukiusikiliza una ujumbe ambao hata kama unataka kudedicate kwa mpenzi wako, kwa sisi madomo zege, basi wimbo kama Niamini ni wimbo ambao unatusaidia sana kudedicate kwa wapenzi zetu.
Okay. ALIKIBA tayari tumeua naye.
Yeah.
Lini Diamond Platnumz?
Bana, kiukweli siwezi kusema lini, lakini kama ilivyokuwa surprise kwa ALIKIBA, na swala la surprise ALIKIBA mwenyewe ndio alilisuggest. Alisema mdogo wangu, naomba raundi hii twende hivi. Umeona bana, na mimi sio mtu wa matukio matukio, naomba hili swala tulifanye surprise, na watu wengi watashtuka, kwa nini na ilikuwaje na ilikuwa saa ngapi, mmefanya vipi na nini na nini. Kwa Hiyo tulifanya surprise, na kweli surprise ilikuwa ya kitoto kwa sababu hatukutoa audio peke yake, tulitoa audio na chupa lake. Kwa hiyo ni jambo kubwa. Niseme tu kama ilivyokuwa surprise kwa ALIKIBA, basi kuna surprise nyingi sana zipo na zinakuja, wazitarajie.
Video ilikuwa kali sana.
Yeah.
Video ilikuwa kali sana. Alihusika Levels baba mtu mzima. Hivi milioni ngapi ilianguka pale?
Bana, mahela ni mengi. Mahela ni mengi.
Kweli.
So la mwisho though, pindi unafanya na ALIKIBA, mashabiki wengi walikuwa wanafikiri kwamba baada ya hapo utajiunga na lebo ya King Music.
Ya Kings Music, yeah.
Though kwako wewe labda ALIKIBA alikuwa approach kujiunga na lebo ya King Music au haku approach kuwa katika lebo ya King Music?
Kiukweli mimi nilikuwa na matamanio hayo kwa sababu Kings Music ni lebo kubwa, lakini pia msanii mkubwa kama ALIKIBA na lebo ya Kings Music kwa sababu ni kubwa, pia naye mwenyewe alikuwa nayo matamanio ya kuona ana kijana ambaye anafanya mziki mzuri kwenye lebo yake akiwepo, lakini naweza nikasema tu hakukuwa, naweza nikasema hakukuwa na ule muunganiko sasa rasmi wa kwamba sasa tukubaliane na tuanze. Hakukuwa hivyo, but ikawa tu ni family. Ikawa ni family na imeendelea kuwa family na itaendelea kuwa familia. Mimi na Kings Music, mimi na ALIKIBA, kwa sababu ni bro since day one. Amekuwa akinishauri vitu vingi, amekuwa akinisupport kazi zangu, umeona bana, Na baadhi ya kazi zangu nyingine ambazo nikiona kwamba hii mbona kuna kitu kama sielewi, naweza nikamtumia, akaniambia mdogo wangu hapa fanya hivi, fanya hivi, rekebisha hiki, weka hiki. Kwa hiyo ni mtu ambaye ananijua vizuri sana. Kwa hiyo ikiwa kama ni jambo ambalo la mimi kuingia Kings Music, labda kwa mfano ingetokea hivyo, nilikuwa sio la kusuasua, lingekuwa direct tu, mdogo wangu njoo hapa tufanye kazi. Lakini nafikiri haikutakiwa iwe hivyo, ilitakiwa iwe hivi ambavyo ipo.
Okay, tunakushukuru kwa time yako bwana. Tukutane baadaye.
Asante sana.
Okay.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.